Wapenzi watazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Ijue Ngozi Yako. Kwa leo tunakwenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukawa mweupe, yaani ukawa na ung'aavu usoni bila kutumia mafuta ya chemicals kama cream kwa ajili ya kufanya ngozi yako. Cream inaharibu sana ngozi, inafanya ngozi inakuwa kavu kama hivi. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia yai pamoja na binzari manjano. Hii ni binzari manjano kama unavyoiona, na hili ni yai yetu la kienyeji. Kwa hiyo unachotumia yai la kienyeji pamoja na binzari manjano. Ukitumia hivi vitu vitakufanya utakuwa mweupe na yani hakuna haja ya kwenda kutumia cream kali na kufanya ngozi yako kuzeeka kabla ya wakati. Hatua ya kwanza unataka kufanya ni kupasua yai lako kama unavyoona. Unaipasulia mle kwenye binzari manjano. Yai la kienyeji ni zuri sana kwa sababu ina kiini cha njano na chenye kinasaidia sana kuimarisha ngozi yako. Baada ya hapo unafanya mchanganyiko kama unavyoona. Unahakikisha imechanganyikana kabisa. Yaani imechanganyikana na imekuwa na uzito fulani ambao ni uzito mzuri. Mimi ndo naotumia hii kila siku. Unaona kama unavyofanya inakuwa ya njano kama unavyoona. Yai la kienyeji pamoja na binzari manjano kavu kama unavyoona. Nadhani mchanganyiko wetu utakuwa tayari. Hapa nimeichanganya vizuri. Baada ya hapo, kama unavyoona, unachukua mchanganyiko wako kama huu. Unaona ulivyokuwa umechanganyikana vizuri, hiyo yai ya kienyeji pamoja na binzari manjano. Unaanza kuchukua kidogo kidogo, kisha unajipakaza sehemu zako za nini, za uso. Utaanza kwenye paji la uso kama hivi, kidogo kidogo, utajipakaza, utajipakaza, utajipakaza kama unavyoona. Yai ni nzuri sana, inafanya ngozi yako kuwa nyororo, na hii manjano kwa ajili ya kufanya ngozi yako kuwa na ung'aavu, ngozi yako inang'aa. Unahakikisha umepaka vizuri. Baada ya kufanya hivi, huko pembeni umeshaandaa maji yako ya vuguvugu. Unaandaa maji yako ya vuguvugu pembeni. Baada ya kumaliza hivi, unakaa na kusubiri ndani ya dakika 5 au 10 au 15 kulingana na wewe mwenyewe muda gani ambao unao uko free. Wengine wanaweza kutumia hata lisaa kama uko busy. Unahakikisha imekauka, inakaukia kabisa uso, inakaukia, inakaukia. Baada ya hapo unasubiri inakauka, inakauka, ikisha kauka unachukua maji yako ya vuguvugu. Ya vuguvugu. Unaenda kunawisha uso wako. Unakuwa umeshaandaa maji yako ya vuguvugu, unaenda kunawisha uso wako. Baada ya hapo utachukua maji yako ambayo ni ya moto, ya baridi, na yenyewe utaenda kusafisha ngozi yako kwa ajili ya kufanya vile vinyweleo viimarike. Hapa nishamaliza na kwenda kunawa. Kama unavyoona tayari nimeshasubiri dakika 5, nimeshanawa uso wangu kama unavyoona. Nimeng'aa, nimekuwa mweupe.
Unaweza kuwa unaifanya hizo zoezi zako kwa kila siku kabla ya kulala au asubuhi unapoona, yaani kwa muda wako ambao unaupata hata mchana hata saa ngapi, muda wote ambao unaona wewe uko free, unaweza ukafanya hivi kwa ajili ya kuimarisha ngozi yako kama unavyoona. Ili kupata mambo mazuri zaidi kila siku na ujue tunafanya nini na kipindi gani kinachofuata, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Rhoda Mwimanzi, na pia usisahau kucomment, kutoa maoni yako ni jinsi gani ambavyo umeona mwenyewe unakuaje, matokeo ambayo unayaona. Usisahau kunicomment pale na kunitafuta na nitakujibu.